A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kutokana na yanayojiri hivi sasa katika mitandao mbalimbali, nayo ni maneno mengi yanayotupwa, yanayosemwa dhidi ya mudiri wa Mahad Shams al-Maarif al-Islamia Sheikh Samir bin Sadiq, na maneno hayo ni baada ya shekhe kuzungumzia masala ya kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile, na akatoa fatwa na hukumu yake kidalili kwamba masala hayo ni haramu. Lakini pia akasema kwamba yeye amepokea kauli kutoka kwa mtu anayemtegemea kwamba imetoka fatwa kwa baadhi ya ulama wa dhehebu la Shia kwamba wamehalalisha kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Baada ya maneno hayo kuyasema shekhe na kuyanasibisha kwa madhehebu hayo, basi hapo ndipo palipokuwa mwanzo wa mzozo na maneno mengi ambayo yanaendelea hivi sasa. Kutokana na hili, tumeamua kuandaa makala hizi. Lengo na madhumuni ni kuuelimisha umma, kufahamisha umma uweze kuiona haki na kuifuata, na uweze kuiona batili na kuiepuka, kwa sababu alichokizungumza shekhe ni haki na ni sheria ambayo haijifichi kwa kila mwenye ilmu. Lakini kinachoonekana hapa, hasa ukizingatia maneno yanayokuja kwa shekhe, si maneno ya kiilmu, si maneno ya kifatwa, bali ni kumkejeli shekhe kwa kumuita majina mabaya mabaya, kama vile kumuita shekhe nimeambiwa, shekhe wa kusikia, lakini pia shekhe ambaye hana busara, pia anaambiwa ni shekhe hana hikma, ni shekhe ambaye hachungi mazingira, anaalikwa katika maulidi anazungumza vitu vingine tofauti, ili mradi yametoka maneno ya hapa na pale ambayo lengo lake ni kumdhoofisha shekhe huyu. Lakini kabla ya kuingilia katika maudhui na lengo kuu ambalo ni kuzungumzia adila za kisheria kuhusiana na jambo hili, ningependa nizungumze hiki kwa Waislamu wafahamu kwamba kilichopo hivi sasa dhidi ya Sheikh na maneno ya baadhi ya vijana wa Kishia kama vile Tark kumshambulia shekhe, hiki ni mfano wake ni kama kile alichokizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Saf, akimnukuu Nabii Isa wakati anaongea na Bani Israili alipowaambia, enyi Bani Israili, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha yaliyo ambayo katika Taurati, na pia nawapa bishara njema ya mtume atakayekuja baada yangu ambaye jina lake ni Ahmad. Kisha Mungu akasema alipowajibu mtume huyu na hoja zilizo wazi zinazoonyesha kuwa yeye ni mtume wa kweli, basi wale makafiri walisema hii Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad ni uchawi, na kwa maana ya kwamba yeye mwenyewe nayo ni mchawi. Mungu mwisho wa aya hii akasema, waliyasema maneno haya ili waizime nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mwenye kuitimiza nuru yake, kwa maana ni mwenye kuidhihirisha wajapochukia makafiri hao.
Aya hii tunaisoma kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kama nabii wa kweli na hoja zilizokuwa wazi, lakini wale waliofikiwa na nabii huyo hawakutaka Muhammad aje na sura hiyo. Kwa hiyo kilichofuatia, wakaona wampe jina baya Muhammadi, waipe jina baya Qur'ani kwa kumuita Muhammad ni mchawi, Qur'ani ni uchawi. Lakini Mungu akasema lengo lao mwisho wa siku dini ya Mwenyezi Mungu irudi nyuma, kwa maana endapo jamii itaitakidi Muhammad ni mchawi, Qur'ani ni uchawi, maanake Muhammad atapuuzwa, Qur'ani itapuuzwa, na hivyo itakuwa isikilizwi, itakuwa tena dini inarudi nyuma. Na ndicho ambacho tunakiona hapa kwa kuitwa Sheikh Samiri, Sheikh kuambiwa Sheikh nimesikia, ili jamii imsome kwamba ni shekhe ambaye hana maana, ni shekhe ambaye hana thamani, lakini hakika itabaki ni shekhe mwenye busara, mwenye hikma kwa wale ambao wanamfahamu, na nina imani hata hao viongozi wakubwa wa Kishia wanamfahamu Sheikh Samiri ni nani. Lakini Mungu akasema kule kwamba yeye ataiendeleza kuidhihirisha nuru yake wajapochukia makafiri. Na mimi naamini pia kwa hili nasema Mwenyezi Mungu atazidi kuyadhihirisha maneno ya Sheikh Samir magharibi ya dunia na mashariki ya dunia, wajapochukia wakuchukia. Hiki ndicho ambacho kinaonekana kwa Sheikh Samiri kutokana na maneno ambayo anarushiwa hivi sasa, kwa sababu hakuna fatwa za kiilmu, bali ni maneno ya kumkejeli hapa na pale, kuonyesha daawa yake imeathiri katika nyoyo za watu na imegusa watu fulani. Mwenyezi Mungu amzidishie hikma na busara shekhe wetu huyu, azidi kutuwekea wazi haki na kuendelea kunufaisha umma. Kama tulivyosema, lengo ni kunufaisha umma. Sasa naona tuingie moja kwa moja katika makusudiwa yetu, nayo ni kuyatilia nguvu kwa dalili za kisheria maneno na fatwa ya Sheikh Samir kuhusiana na swala zima la kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, ya kwamba ni haramu hilo kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi na ijmaa za wanawazuoni. Tukianza na aya ambayo ndiyo chanzo cha maneno haya, ni aya ya 223 ndani ya Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Imamu Ibn Kathir katika tafsiri aya hii juzu ya kwanza ukurasa wa 241 anasema, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, alharth mawdhi'ul walad, makusudio ya harthi hapa ni mahala ambapo hupatikana mtoto, yani tupu ya mbele. Kisha akasema fatu harthakum anna shi'tum, kwa maana ai kaifa shi'tum muqbilatan wa mudbiratan fi simami wahid, yani kuwaendea wanawake kimgongo mgongo au kimbelembele, lakini katika tundu moja, yani kichalechale, au mwanamke awe kainama, mwanamume awe nyuma, lakini kuingia pale pale Mwenyezi Mungu alipoamrisha. Hivi ndivyo alivyofasiri Ibn Kathir. Kisha akasema Ibn Kathir katika kuelezea aya hii akasema kwamba kuna hadithi nyingi ambazo zinalithibitisha hilo na akazitaja. Miongoni mwa hizo ni hadithi pale aliposema qala al-Bukhari hadathana Abu Nuaim hadathana Sufyan hadathana an Ibn al-Mundhir qala sami'tu Jabiran qala qalat al-yahudu idha jamaha min duburiha jaa al-waladu ahwala fanazalat al-aya. Anasema Bukhari kwamba ametuzungumza Abu Nuaim, ametuzungumza Sufyani kutoka kwa Abu al-Mundhir kutoka asema nimemsikia Jabiri anasema walisema Mayahudi wakati huo kabla kushuka aya hii kwamba mtu akimjami mkewe hali ya kuwa anatoka upande wa nyuma, kumjamii tupu ya mbele lakini kwa nyuma, mtoto atakuja hali ya kuwa ana makengeza. Ikashuka aya hii. Sababu nuzuli inaonyesha kwamba bado Mwanamme huyu alikuwa akiingia katika sehemu ya mbele, ndiyo maana jaa alwaladu ahwala, asingekuja mtoto bali kaingia mbele, si nyuma. Lakini pia amesema al-Imamu Saadi katika tafsiri aya hii akasema, wa fihi dalilun ala tahrimi alwat'i fi duburi, mna ndani ya maneno haya kuhalalishwa kumwatui mwanamke katika tupu yake ya nyuma. Kuna mna ndani ya aya hii kuharamishwa, mna ndani ya aya hii kuharamishwa kumuingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma. Lianna Allaha lam yubih ithbata almar'ati illa fi almawdhi'i alladhi minhu alharf, akatoa ila na dalili kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubihisha kumwendea mwanamke ila pale mahala ambapo kutokana na mahala hapo mtoto au zao. Yeye akachukua dalili hapo. Lakini pia amesema Imamu Qurtubi katika tafsiri yake akimnukuu Tawus anasema annahu kana mabda'u amali qaumi Lutin ityanan an-nisai fi adbarihinna. Tawus anasema kwamba chanzo cha amal ya matendo ya qaumi Lut ni kuwaendea wanawake katika, yani kinyume na maumbile, na hilo likawapelekea mwisho wa siku wakawa wanawaendea wanaume, kama ilivyosema wamudhamu nari min mustasghari sharari, moto mkubwa hutokana na chechecheche ndogo. Ama hadithi zilizokuja kuzungumzia swala hili kama tulivyosema kwa ufupi ni nyingi mno na zote ni sahihi. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yandhuru Llahu ila rajulin jamaa mraatahu fi duburiha, rawahu Ibn Majah wa sahahahu Albusiri. Asema Mtume katika hadithi hii kwamba hatamtazama au hamtazami Mwenyezi Mungu mtu yoyote aliyemjami mke wake katika tupu yake ya nyuma. Riwaya hii ukiitazama hadithi ilivyokuja, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume ameleta ismu nakra baada ya nahai ambayo inafidisha umum, ambayo kwa mafuhumu masala ya khilafu haingii tena katika aya hii, sababu amesema mwanamme yoyote wa dizaini yoyote. Kwa hiyo imefunga khilafu kuonyesha jambo hilo ni haramu qat'iyan. Lakini vile vile ipo hadithi nyingine ambayo inalithibitisha hilo la kuharamishwa kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile, nayo ni hadithi ya Abu Huraira, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ata kahinan wasaddaqahu bima yaqul au ata imra'atahu haida au ata imra'atahu fi duburiha faqad bari'a mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rawahu Abu Daud. Anasema Abu Huraira alimsikia Mtume akisema kwamba mwenye kumwendea kuhani na akamswadikisha anayoyasema, au mwenye kumwendea mkewe hali ya kuwa yuko katika hedhi, au mwenye kumwendea mkewe katika tupu yake ya nyuma, hakika huyo ametakata na yale ambayo yameteremshwa juu ya Muhammad, kwa maana ametoka nje ya misingi ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Lakini pia kuna hadithi imepokewa kutoka kwa Amiri Muminina Saidina Ali ibn Abi Talib, ambaye huyu ndiye watu wa Shia wanajinasibisha naye kuwa ni katika Ahlul Bait. Yeye anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ta'tu nisaa fi ajazihinna au qala fi adbarihinna, sahihun. Anasema Saidina Ali, Mtume alisema msiwaendee wanawake katika tupu zao za nyuma, na hadithi hiyo ni sahihi. Akhrajahu Ahmad, ameitoa Ahmad. Hii miongoni mwa vitabu ambavyo inapatikana katika kitabu Nailul Autari cha Alimamu Shaukani. Kwa hiyo unakuta dalili zinazungumzia jambo hili, uharamu wake ni nyingi mno ambazo hazina idadi. Kwa uchache tunasema kwamba masala ya kumwatui mwanamke katika tupu yake ya nyuma ni yenye kuharamishwa hilo kwa kitabu na Sunna, lakini pia ndiyo kauli ya maimamu wa Waislamu tangu maswahaba na tabiina na waliokuja baada yao.
Miongoni mwa kauli za maimamu ni neno la Shaukani akisema, wala shakka anna al-ahaditha al-madhkurata fi hadhihi al-babi alqadiyata bitahrimi ityani an-nisa'i fi adbarihinna yuqawi ba'daha ba'dha fatantahidhu litakhsisi ad-duburi min dhalika al-umum. Shaukani yeye atilia nguvu, anasema hapana shaka kwamba hadithi zote zilizokuja katika mlango huu zenye kuhukumilia kuharamisha kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, kila hadithi moja inaitia nguvu hadithi nyingine. Mwisho wa siku utazikuta hadithi hizi zote zinaelekea kwenye kuihusisha duburi, yani tupu ya nyuma, na umumi ambao unadaiwa upo katika aya. Kwa maana kuna watu wanasema katika aya kuna umumi kwamba mwanamke popote unaweza kumwendea, wakienda kwamba aya hili ndani yake ni amun mutlaqun. Kwa amu ikiwa ni mutlaq, hakusii kuhusisha mpaka ije dalili nyingine ihusishe. Kwa hiyo hadithi ndio zimekuja kuhusisha umum ulio ndani ya aya kama wanavyodai baadhi ya watu. Kwa hiyo bado unakuta hizi hadithi zinatuambia jambo la kumwendea mwanamke kinyume na maumbile ni haramu. Lakini pia amesema Imamu Nawawi, ittafaqa alulamau alladhina yu'taddu bihim ala tahrimi ityani almar'ati fi duburiha haidhan kanat au tahira. Lakini pia amesema wamepatana wanawazuoni ambao wanahesabiwa katika ulimwengu wa ilmu. Hapa pana nukta muhimu. Kwa nini amesema alladhina yu'taddu bihim, ambao wanategemewa, wanahesabiwa? Pana ishara kwamba wapo wanawazuoni lakini hawazingatiwi, hawategemewi, hawahesabiwi katika ulimwengu wa ilmu, kwa maana madhehebu yao ni shadhi, yako nje na yale madhhabu ambayo yanakubalika kisheria. Wamepatana juu ya kuharamishwa jambo la kumwendea kinyume na maumbile, hali ya kuwa ni mwenye hedhi au hali ya kuwa ni twahara. Kisha akasema Imam Nawawi, walau sahha naqlun min ba'dhi ahli alilmi, na lau kungelisihi au lau kwasihi kunakiliwa kokote kule kutoka kwa baadhi ya watu wa ilmu hao waliotajwa, fahuwa bimaana ityani almar'ati min duburiha fi farjiha, basi maneno hayo huchukuliwa kwa maana ya kumwendea mwanamke kutoka upande wa nyuma, lakini kuingia katika tupu ya mbele. Neno lake wala usaha yaonyesha kwamba hakuna kauli ambayo ni sahihi, na lau kuna ambayo itakuwa ina shubha shubha kwamba yaonyesha kwamba kumekujuzisha makusudiwa ni mume kuwa nyuma mke akawa mbele, lakini akaingia katika tupu ya mbele, si kumwingilia katika tupu ya nyuma kama wanavyodai wenye kudai. Akisha akasema fatabayana anna maruya khilafa dhalika, kwamba kilichopokewa wale lililopokewa kinyume na hayo yaliyotangulia, nayo ni kuharamishwa kumwingilia mwanamke kwa dalili za Qur'ani na Sunna na ijma' min an baadhihim, kutoka kwa baadhi ya hao wanawazuoni, akatajwa mmoja wao labda akanasibishiwa, falaisa mauthuqan bihi, hilo litakuwa si lenye kutegemewa. Hivi ndivyo ambavyo ndugu zangu Waislamu, kwa uchache adila za kisheria zinaishiria kuhusiana na jambo hili. Kwa hiyo unakuta kwamba Sheikh Samiri, Mwenyezi Mungu amrehemu ambariki, ameufungua umma masikio na ameutibu kutokana na maradhi ambayo ilikuwa yanaunyemelea umma huu. Nikimaliza tu kwa kusema ni kwamba kinachotumika hivi sasa kwa watu wa Shia dhidi Sheikh Samir ni kitu katika ilmu ya mantiki kinaitwa hujjatun shi'riya. Hujjatun shi'riya ni maneno ambayo yakisemwa yanapelekea infialatu nafsia, yani nafsi inafanyika fanyika, ambayo lengo lake idha ni kumpendekesha mtu alipende jambo au kumfanya mtu alichukie jambo. Kwa mfano, wewe unakula mseto, mtu anakuambia mbona wewe unakula kinyesi cha mbwa, nafsi yako ipate kinyaa uache mseto. Au kwa mfano unakula asali, mtu anakuambia unakula mate ya nyuki ili upate kinyaa uache. Ndicho ambacho kinafanyika kwamba Sheikh Samiri si shekhe mwenye hikma, hafai kuongoza, hana basira, hana nini. Lakini hii sio kweli.
Sheikh Samiri atabaki ni kiongozi wetu mwenye busara, mwenye hikma, na azidi kutuonyesha maradhi na virusi vibaya kama vile vya ushia ambavyo vinaenea katika jamii zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.